Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto.
Yeah. Mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupa. Kama unavyojua mambo ni moto, mambo ni mazuri, mambo ni on fire, mambo ni kwere, yani wanakuambia sasa mambo yanazidi kunoga. Kama unavyojua wiki hili ndio mbivu na mbichi zitajulikana, kwani aliyejiandaa vizuri mwenye bahati yake atajulikana. Hatuongelei sehemu nyingine, na tunaongelea ni wale timu za kimataifa, yani tunaongelea timu za kimataifa. Hadi timu za kimataifa nadhani unajua Tanzania ya kwanza ni Yanga African Sports Club, timu ya wananchi, yani wananchi wenye timu yao ambao kiukweli wana bahati yao kwamba watahakikisha wiki hili wanapindua meza kibabe na kuingia hatua ya makundi ya CAF Champions League. Hata kama hilo halitatokea, yani bahati mbaya, bado wataendelea kukwea pipa, yani wataenda katika kombe la shirikisho na hatua ni ya makundi zaidi, na kuacha wenzao watani wa jadi watoto wa mzungu, yani tunazungumzia watoto wa mzee mwenye nyodo nyingi ambaye hana noti kama msemaji wa Yanga ambaye kiukweli anakuambia ni msemaji mwenye mamlaka na kipato pia, yani tunazungumzia Antonio Nugaz ambaye tunasema msemaji kasema.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto.
Sasa kuna exclusive news ambayo leo tumeipata Wanavumbua TV kwamba wadau mbalimbali, si unajua matajiri, mabilionea wa jiji la Dar es Salaam, yani wenye Yanga yao, ambapo wengi hapo tunaongelea wengi ambao wana pesa zao, yani tunaongelea wakiongozwa na mbunge wa Chalinze, yani tunamzungumzia Ridhiwani Kikwete kwamba wameahidi milioni 10 kwa kila mchezaji pale Yanga itakavyoweza kuitoa ZESCO na kuvuka hatua inayofuata, yani ya CAF Champions League, kwamba kiukweli amesema kabisa kwamba bajeti ipo na yeye anaahidi vitu ambavyo ni vya kweli, na ili Yanga iweze kufanikiwa inahitaji motisha. Ametoa ofa hiyo akiombatana na msemaji mwenye weledi wake, yani tunaongelea msemaji ambaye anaelewa kazi yake anayoifanya, tunaongelea Antonio Nugaz ambaye halopoki ovyo na anatoa vitu vyenye statistics za kutosha. Amesema Ridhiwani Kikwete kaahidi kwamba ameongea na mabilionea wengi ambao wengi wanaonesha ni mashabiki wa Yanga kwamba imetengwa takriban milioni 200 kwamba kila mchezaji wa Yanga atakula milioni 10 na bonus zingine nyingi. Masharti pekee tu ni kwamba inatakiwa kila mchezaji afanye kila linalowezekana kuhakikisha Yanga inafuzu katika michuano hii inayofuata ili kuweza kujenga heshima na kupanda ndege zaidi, kwani Yanga ni ya kimataifa zaidi. Wale wazee wa mapotopeni habari zao tunazo, ndio hivyo tena, walishindwa kutetea dimba lao la nyumbani na kuweza kuchabangwa goli 1-0 na timu ya UD Songo, na hivyo kuwafanya wawe washangiliaji mwanzo mwisho. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.